Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u, basi lipeni shukurani kwa Allah, rukuuni, nyenyekeeni. Irka'u, rukuuni, wasjudu, sujuduni, manake swalini. Waabudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Wafa'alul khaira, fanyeni kheri, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufaulu. Kwa hiyo kufaulu kumefungamanishwa na mambo haya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwanza lazima kupatikane imani, kisha kuamini lazima irka'u wasjudu, rukuuni sujuduni, manake mswali. Waabudu rabbakum, na mumuabudu mola wenu. Ibada nini? Ibada ni kila lile ambalo Allah analipenda na kuliridhia, ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Kwa hiyo baada ya kuwa mnafanya sala, mna rukuu na mna sujudu, yani mnasali, si kwamba ndio ishatosha hiyo, na ibada mbalimbali mfanye. Waabudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Wafaalul khaira, nafanyeni kheri, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufanikiwa, pate kufaulu. Kifanya hayo basi kuna mafanikio. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kumwamini Allah, wa amalu bima sharaa lakum lahum, na wakafanyia kazi kile walichowekewa sheria wao. Irka'u wasjudu, rukuuni na msujudu, fi salatikum, katika sala zenu, lillahi wahdahu, yafanyeni hayo kwa ajili ya Allah pekee, si kwa mambo mengine. Wafaalu lkhaira, fanyeni kheri, min sadakatin, kama kule kutoa sadaka, wasilati, kuunga ukoo, mambo ambayo leo hatuna hayo, wa ghairu dhalika, na yasiyokuwa hayo. Yote hayo miyafanye rajaan tafuzu, kwa kutaraji kufaulu, bilmatlubi, kufaulu kupata kile kitafutwacho ambacho ni pepo bila shaka. Watanju min almarhubi, na kuokoka na kile kinachoogopewa ambao ni moto. Kwa hiyo ili wafanikiwe watu na kupata matulubi yao wanachokitafuta, na wafanikiwe kuweza kuokolewa na kile wanachokiogopa ambao ni moto, basi lazima watu wafanye haya. Ayuhalladhina amanu billahi, kwanza mumuamini Allah, enyi mliomwamini Allah. Wa amalu bima sharaa lahum, na wakafanyia kazi kile walichowekewa sheria, basi irkau wasjudu, rukuuni na sujuduni, fi salatikum, katika sala zenu, lillahi, kwa ajili ya Allah, wahdaha, peke yake, usiswali kwa malengo mengine, kwa ajili ya Allah. Wafaalu lkhaira, na fanyeni kheri mbalimbali, min sadakatin, kama vile kutoa sadaka, wasilatin, kuunga familia, kuunga ukoo wake mtu, wa ghairu dhalika, na mae mengine yasiyokuwa hayo. Yote hayo rajaan an tafuzu, kwa kutaraji kufanikiwa, bil matulubi, na kile unachokitafuta ili ukipate, basi ufanye haya jamani. Watanju min almarhubi, na kuokoka na kile kinachoogopewa ambao ni moto, basi lazima mfanye kheri kama kutoa sadaka, kuunga ukoo, jambo ambalo leo tunasema jamani, mambo ibada ya kuunga ukoo leo haipo. Hata ukimkuta mtu ni shekhe, ni ustadhi, ni ukhty, mtihani huu tumepewa. Familia zetu, koo zetu tunazikata, na imekuwa sote ni wanga wa kukata familia. Hata wewe ukiwa mfano utajitahidi kuunga familia, basi atapatikana mwenza wako atakuvunjia familia, na wewe mwenyewe pengine wala usijijue. Yaani hakuna mtu yuko salama katika hili. Hapa tuko msikitini wengi, lakini sijui kama mtu kasalimika yupo ambaye yuko vizuri na familia zake, ameunga. Na kuunga familia si kwenda kuwapa pesa, manake Ibilisi pia akatupa ufahamu.
kutoka kwake mwenyewe, halafu kwa ufahamu huo tunafanya yale atakayo. Ibilisi sisi katupa ufahamu kwamba kuunga familia ni kuwapelekea watu pesa, kwamba ukaenda kumtembelea pengine mama yako mdogo, mjomba, shangazi na ndugu yako na mwingine, lazima ukenda una pesa, ukifika pale unagawa kidogo. Ndio tulivyofahamishwa na Ibilisi. Kwa kuwa tumefahamu hivyo, basi unakuta mtu haendi, hajenda pengine kwa shangazi yake au kwa ami yake au kwa mjomba wake au kwa jamaa yake, hajenda tena, anasikitika kila siku, na siku nyingi sijenda, lakini sina kitu. Alafu na uoko wenyewe umefahamu hivyo hivyo kwamba kuungwa ni kupewa pesa. Kwa hiyo we ukienda huna kitu mfukoni, ukaenda ukasalimia, jamani, nimekuja kukutizameni, hamjambo, siku nyingi. Ukiondoka nao pia wanasema ndio utamia kisha kutuachia. Kwa hiyo kwa sababu ya ufahamu huu hatuendi kuunga familia zetu, kwa sababu unajua nikienda pale sikumpa hata jero, vijana sema jero, basi nikiondoka nitasemwa na nitaonekana wa ajabu. Kwa hiyo nsiwe wa ajabu, sendi mpaka nipate hicho kitu. Maisha yenyewe tuyajua wenyewe. Haibaki. Ukishatumia matumizi yako wewe hayatoshi uzuri, sio tena kama angalau kuna bakia. Kwa unakuta kila siku unapiga data, mwezi unaokuja nitakwenda, unategemea labda baada ya mwezi nitapata. Ukipata unakuta chote kinaenda kwenye mapembe, hakubaki. Kwa hiyo huendi mpaka unakatika mwaka, miaka miwili, mpaka huendi tena, waona aibu atakwenda. Wakati ni jambo moja kubwa sana jamani. Sisi ili tupate pepo, hata tuabudu tutakavyoabudu, kama huko salama kwenye silatu rahimi, shekhe, pepo kuipata ni shida. Arrahimi, Mtume anasema lilipoumbwa fuko la uzazi likataka kuletwa duniani liligoma. Kaambia Allah, mie siendi, usinipeleke huko. Kwa nini wewe? Nasema watakwenda kunikata, wataniasi. Mpaka Allah akabeba dhamana, akaambia nenda, uridhiki kwamba mimi an asila man wasalaki, kwamba nikamuunga anayekuunga, waqati'u man qata'aki, na nitamkatilia mbali mwenye kukukata wewe. Akasema hiyo nakubali. Kwa hiyo ndio ahadi ya Allah. Ukiunga ukoo, Allah anakuunga kwenye mambo yako. Ukikata ukoo, na wewe utakatiwa mambo yako. Na ndio maana Mtume akasema man arada an yuwassia Allahu rizqahu basi falyasili rahimahu, anayetaka Allah amuwepesishie, amkunjulie riziki zake, Mtume anasema aunge familia yake. Kwa hiyo wewe usije ukalalamika maisha magumu, maisha magumu, ukaenda kwa mashehe, niandikie kombe, nisomee dua. Siku nyingine kombe lako, dua yako ni kwenda kuunga familia yako. Sababu Mtume kashahidi kwamba anayetaka maisha yake yakunjuke yawe mepesi aunge familia, maana yake mafhumul mukhalafa, na anayetaka maisha yake magumu maana yake akate familia yake. Na tumekuwa maibilisi wa kukatishana familia. Ndio nikasema wewe waweza ukajifanya ni mwenye kuunga familia, ukapata mwenza wako akakukatishia familia yako, na kusudia mke au mume. Kuna wengine kabla hawajaingia kwenye maisha ya ndoa walikuwa ni wazuri kuunga familia zao, lakini kuingia tu basi imekuwa ni sababu ya kukata familia. Tena la ajabu, walipooana walisomewa hutuba. Hutuba inawashajiisha kuunga familia. Ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Yani wattaqullaha fi qatl arham, muogopeni Allah pia katika la kukata nini ukoo. Watu wakioana wasomewa hizi hutuba, lakini kama kwamba ndio wamesomewa wakate familia. Ukishaoa tu hakuna hata mmoja yuko salama, si wanawake si wanaume. Wewe kabla hujaoa na mimi hatujaoa, familia iko yote ilikuwa iko sawa na wewe, Tena unapotaka kuwa tu walikaa shura wakajadili, jamani, twaifanyaje shughuli ya ndugu yetu au ya mwenetu au ya mdogo wetu, na wote pengine waliitana na wakachangia wakashiriki vizuri. Lakini ukishaoa tu basi, pengine mke wako atakuwa ni sababu ya kukufukuza wewe usiende kwa familia yako, baada ya kwamba yeye alitakiwa akushajiishe kuunga familia, ndio atakukimbiza kwenye familia, atakuonyesha kila mmoja umuone mbaya, yule akuroga yule, yule mwanga yule, yule hivi yule, yule hivi, na wewe wakubali, wakimbia. Hata ukitaka kumpelekea pesa mzazi wako, kwambia hii, kwani unzaliwa peke yako we? Mbona fulani hapeleki? Yaani itakuwa shida, yeye anaona shida kwamba wewe kupeleka wewe, kwani kuna shida gani? Basi wengine wanakwambia, kwani umezaliwa peke wako? Nyie mmezaliwa mko sita nyie, kwa nini kila siku wewe tu? Acha kila siku niwe mie. Hata kama tumezaliwa sita, lakini nilizaliwa peke yangu mie. Hatukuzaliwa sita sote hivi kwa pamoja, kila mmoja kazaliwa kwa vyake. Basi unakuta mtu anatenga familia yake. Na kina mama vile vile, alipoolewa watu walishirikiana wakachangia, huyu akapeleka kikombe, huyu kapeleka gilasi. Alipoolewa tu mume aliyesomewa hutuba anamkatisha na familia yake. Hata akimwambia nataka kwenda kwa shangaza, ambia huna pa kwenda, mimi arrijalu kawamuna ala, mpaka nikupe ruhusa. Sawa, mpaka lakini toa basi ruhusa, hatoi. Kama ndio una wasiwasi, fatana naye, lakini usimzuie kwenda kwenye familia yake ukamkatishia familia yake. Unakuwa ni mwanga, unamharibia mwenzako, lakini sio mwanga tu, unakuwa ibilisi, kwa sababu unataka kumpeleka pahala pabaya. Wanandoa wote hawana salama kwenye hili kwa zama zetu hizi. Wewe mwenyewe jitizame kwenye familia yako, wote wako sawa na wewe? Sio kweli. Wapo ambao hawako sawa na wewe, na yawezekana ikawa hawako sawa, sababu ya kutokuwa sawa pengine ni mke wako, lakini kwa sababu wapewa usingizi hata hulioni hilo, hata ndugu yako hasogei, hulioni hilo. Si unapewa usingizi bwana, unatoa kwenye bawa usiku. Na vile vile hakuna mwanamke aliye kwenye ndoa ambayo yuko salama kwenye familia yake na hata kwenye familia ya mume. Lazima kuna watu watakuwa pengine kuna wifi fulani sijui na fifi fulani hawako sawa, pengine mkwe, pengine yani hiyo hali iko hivyo. Wafaalu alkhaira, hizo ni khairi ambazo zinatakiwa zifanywe. Natakiwa muunganishie mwenzako familia. Ya ayuhannasu, enyi watu, ya ayyuhalladhina amanu billahi wa amalu bima sharaa lahum, enyi watu mlioamini na mkamwamini Allah na mkafanyia kazi kile kilichowekwa sheria kwenu. Irkau wasjudu, rukuuni na msujudu, fi salatikum, katika sala zenu, lillahi wahdahu, kwa ajili ya Allah pekee. Wafalu alkhaira, na fanyeni khairi, min sadaqatin wasila, kama vile kutoa sadaka na kufunga familia, wa ghairu dhalika, na ya mengine sio hayo. Yote hiyo rajaan tafuzu, kwa kutaraji tu kufanikiwa, bilmatlubi, kupata kile kitakiwacho, watanju minal marhubi, na kukuokoa wewe na kile kinachoogopewa ambao ni moto. Wajahidu fillahi, piganieni jihadi kwa ajili ya Allah, fanyeni juhudi kwa ajili ya Allah, haka jihadihi, tena vile inavyostahiki kupiganiwa jihadi. Huwa jitabakum, yeye ndiye kakuchagueni nyinyi katika kazi ya kupigania dini yake. Wama jaala alaikum, tena wala hajajalia kwenu fi dini, katika dini, min haraji, hajakujalieni sheria zilizokuwa nzito ngumu, hajaziweka hizo. Na hata ikifika ugumu, basi Allah anakuwekeni wepesi, hakuna haraji. Na ndiyo maana kanuni za kisheria nasema almashaka tajlibu taysir, kila penye haraj basi watu wanatakiwa kuwepesisha.
Kwa mfano, wewe umetakiwa usali rakaa 4, ukisafiri inakuwa haraj, unaambiwa swali mbili mbili. Hajasema ndio hakuna haraj manake. Kama ni kwenye vita basi hata moja tena utaswali huku unatembea, hakuna haraj. Unaumwa utasali ulala ulala, hakuna haraj katika dini. Wewe ipiganie tu kwa mujibu wa mazingira ulionayo, fanya juhudi. Wajahidu fillahi, piganieni jihadi kwa ajili ya Allah, haqqa jihadihi, vile inavyostahiki kupiganiwa. Huwa jitabakum, yeye ndiye amekuchagueni kwa kazi hiyo. Wama jaala alaikum fi dini, na hajajalia kwenu katika dini hii min haraji, hajaleta uzito wowote, sheria yote nzito haimo. Millata abikum Ibrahima, hiyo ni dini au ni mila ya baba yenu Ibrahima. Huwa yeye Allah sammakumul muslimina, ndiye aliyekuiteni jina la Waislamu, kakupeni Allah min qablu, kabla uko nyuma kwenye vitabu vilivyopita kakupeni hilo jina. Wa fi hadha, na hata kwenye kitabu hichi Allah kakupeni jina la kwamba ni Waislamu. Lengo nini? Liyakuna rasulu shahidan alaikum, ili awe mtume ni shahidi kwenu, lakini watakunu shuhadaa, na nyinyi muwe mashahidi ala nasi, kwa watu wengine. Kilichobaki mlipe shukurani, fa akimu sala, simamisheni sala, wa atu zakata, na toeni zaka, wa atasimu billah, shikamaneni kwa ajili ya Allah, acheni tofauti zenu. Huwa maulakum, yeye ndiyo mlinzi wenu. Fa ni'mal maula, yani ni mlinzi bora kabisa. Wa ni'man nasir, na mnusuruji mzuri sana ni Allah, kwa sababu haghafiliki wala hashindwi. Wajahidu fillahi, piganieni kwa ajili ya Allah haka jihadihi, vile inavyostahiki kupiganiwa dini. Huwa jitabakum, yeye ndiye kakuchagueni nyinyi kwa kazi ya kupigania jihadi. Wama jaala alaikum, wala hajajalia kwenu fi dini, katika dini hii, min haraji, hajakujalieni uzito, hajaeka shida popote pale, hajaeka uzito. Dini nyepesi sana. Millata abikum Ibrahima, ni mila ya baba yenu Ibrahima. Huwa sammakumul muslimina, Allah, wengine wakasema dhamiri kwa Ibrahima, lakini tafsiri hasa kwamba huwa inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sammakumul muslimina, ndiye Allah aliyekupeni jina la Uislamu. Ibrahima hajawahi tatu Uislamu. Min qablu, tena Allah kakuiteni Uislamu tokea huko nyuma, sio Ibrahima eh? Ehe. Wa fi hadha, na kwenye kitabu hichi pia kakupeni hilo jina, yani tokea vitabu vya nyuma, kuonyesha kwamba hii dini ya Uislamu Allah ndiyo kaichagua na kaipa jina tokea huko nyuma huko, dini ni hiyo. Wa fi hadha, wote walikuwa Waislamu huko. Lengo liyakuna rasulu shahida alaikum, ili awe Mtume Muhammad sallama awe ni shahidi kwenu. Yani Nabii Muhammad atakuwa ni shahidi juu yetu sisi, lakini watakunu shuhada ala nasi, na nyinyi mtakuwa mashahidi kwa watu wengine. Tunasimuliwa ya kwamba siku ya Kiyama ataitwa Nabii Nuh alayhi salam, aulizwe, umefikisha ujumbe uliopewa? Atasema, ya Rabbi, nimefikisha. Ataulizwa, mashahidi wako ni nani? Atasema, umati wangu. Utaitwa umati wake, utaulizwa, utakataa, sema hajatuambia lolote sisi. Watapokataa, tutaitwa sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushuhuda, sema basi mshahidi wangu ni Muhammad na umati wake. Tutaitwa sisi, tutatoa ushahidi kwamba kweli Nabii Nuhu amefikisha ujumbe. Tumeona wapi? Sisi tumeona kwenye Qur'an, tumesoma inna arsalna nuha ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli ayatihim adhab. Tena qalu, si alisema kwa, tutashuhudia Rabbi kafikisha ujumbe.
Halafu na sisi tutaulizwa, haya nyinyi mnalithibitisha hilo, ushahidi wenu nani? Tutasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shahidi wetu. Liyakunu rasula shahida alaikum wa takunu shuhada ala nas, na nyinyi mtakuwa mashahidi kwa watu wengine. Kwa ofa hii tuliyopewa kuwa ni mashahidi hata kwa mitume kama hao, Allah anasema faakimu sala, simamisheni sala, muabuduni Allah, yani kama mnalipa shukurani. Wa atu zaka, toweni zaka, hazitolewi leo. Wa atasimu billah, shikamaneni kwa ajili ya Allah. Jamani, kitu itisam ni kitu kilichoamrishwa, umoja, kushikamana, lakini wapi? Si popote, kushikamana billahi, kwa ajili ya Allah, shikamani kwa Allah. Huwa maulakum, yeye ndiye mlinzi wenu, takulindeni tu. Fa ni'mal maula, na ni mlinzi bora, wa ni'man nasir, na mnusuruji bora vile.